Naam, mtazamaji, karibu tena ni kupasha yale ambayo yanajiri katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Siri imefichuka, madai mazito kuhusu Askofu Gwajima yaibuka, adaiwa kufanya yote kwa sababu hizi na kushutumiwa na Gerald Mandago kwa madai haya ya kushtua na kushangaza. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla nikujuze taarifa hizi kwa kina. Katika kauli yake nzito, naibu katibu mkuu wa Mama Asemewe Gerald Mandago amemkosoa wazi Askofu Josephat Gwajima akimtuhumu kutumia migogoro ya ndani ya kanisa lake kama nyenzo ya kuchochea chuki na mifarakano miongoni mwa Watanzania. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, Gerald Mandago alieleza na kudai kusikitishwa kwake na mwenendo wa Gwajima hivi karibuni, akisema kuwa maneno na matendo yake yanahatarisha mshikamano wa kitaifa na heshima ya taasisi za kidini na serikali. Kwa mujibu wa Gerald Mandago, Askofu Gwajima amevuka mipaka inayokubalika ya nafasi yake ya uongozi wa kiroho na kugeuza jukwaa lake kuwa mwanya wa kuchafua sifa ya serikali. Alisema kuwa badala ya kutumia mimbari yake kuhimiza amani, umoja na maridhiano, Gwajima alionekana kuendeleza ajenda ya migawanyiko. Mandago alieleza kuwa hotuba za hivi karibuni za Askofu Gwajima na matamshi ya hadharani yalidhihirisha uhasama na mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya taasisi za serikali na kudhoofisha heshima ambayo ni muhimu kwa dini na serikali kuishi pamoja kwa amani. Hili, alionya, si tu kwamba halikuwa hatari kwa mazingira ya kisiasa, bali pia liliondoa imani ya umma katika mamlaka ya maadili ya uongozi wa kidini. Naibu katibu mkuu huyo alienda mbali zaidi na kueleza kusikitishwa kwake na kusema ni jambo la kusikitisha kuwa ama kuona viongozi wakuu wa dini akishindwa kuweka mipaka, kuona kiongozi mkuu wa dini akishindwa kuweka mipaka kati ya mambo ya imani na dini na malumbano ya kisiasa nchini. Kwa maoni yake Gerald, kufifia huku kwa majukumu kulihatarisha kudhoofisha misingi ya utulivu wa kijamii na kisiasa wa Tanzania. Alisisitiza kuwa viongozi wa imani wamepewa dhamana kubwa ya ushawishi na nguvu ya kimaadili, na ushawishi huo unapoelekezwa kwenye kuchochea chuki katika siasa unadhoofisha maadili ya pamoja ya heshima na uvumilivu ambayo Watanzania wamejitahidi kuyalinda tangu uhuru. Mandago aliwataka viongozi wa dini kote nchini kulinda mimbari zao na badala yake wazitumie kuhimiza mazungumzo, kudumisha mshikamano na kuwakumbusha wananchi utambulisho wao wa pamoja kama taifa moja, kando na anavyofanya Gwajima. Mbali na ukosoaji wake, Gerald Mandago pia alitoa wito kwa mamlaka husika kuchunguza kwa karibu shughuli za Askofu Gwajima hivi karibuni. Alisisitiza kuwa iwapo ukiukaji wowote wa sheria za kitaifa utapatikana, basi hatua zinazofaa zichukuliwe kukabiliana nazo. Ombi lake lilikuwa na onyo kwamba Tanzania ni nchi ya amani na hakuna mtu yoyote, hata awe na ushawishi au heshima kiasi gani ndani ya jamii, aruhusiwe kuvuruga amani hiyo kwa maslahi binafsi au ya kimadhehebu. Kwa kuangazia hili, Gerald Mandago alitaka kusisitiza kanuni kwamba uongozi, iwe wa kisiasa au wa kidini, lazima utekelezwe kwa uwajibikaji na uwajibikaji tu kwa taifa. Kwa ujumla, kauli ya Mandago ilikuwa ni tahadhari na ukumbusho wa uwiano kati ya dini na siasa nchini Tanzania. Ilionyesha wasiwasi unaokuwa ndani ya sehemu za taasisi za kisiasa kuhusu hatari ya kuchanganya mamlaka ya kiroho na malalamiko ya kisiasa. Alimalizia kwa kutoa wito kwa viongozi, hasa wale wenye majukwaa yanayowafikia watu wengi au wananchi wengi, kuheshimu nafasi zao kwa kukuza maelewano, umoja na utamaduni wa kuheshimiana. Matamshi yake sasa yanasimama kama sehemu ya mjadala mpana wa kitaifa kuhusu majukumu ya viongozi katika kuunda mfumo wa demokrasia na kijamii nchini, wakati ambapo taifa linajiandaa kwa msimu wa uchaguzi mwaka huu unaotarajiwa kwa kasi Oktoba. Kufuatia matamshi makali ya Gerald Mandago, miitikio imeibuka haraka kutoka katika wigo wa kisiasa na kijamii. Wafuasi wa serikali na CCM walifurahia kauli yake Mandago, hata hivyo wakiiona kama ukumbusho wakati ufaao wa hitaji la nidhamu na uwajibikaji katika mazungumzo ya umma. Wanasema kuwa Askofu Gwajima, licha ya kuwa anastahili kutoa maoni yake kama raia, anabeba mzigo wa ziada kama kiongozi wa kidini ambaye maneno yake yanawafikia maelfu ya wafuasi nchini. Kwa maoni yake, kugeuza majukwaa ya imani kuwa hatua za mizozo ya kisiasa kunadhoofisha imani katika dini na siasa na kunahatarisha kuunda jamii iliyogawanyika katika misingi ya uaminifu kwa watu binafsi badala ya uaminifu kwa taifa. Wakati huo huo, wakosoaji wa serikali wamekuja kumtetea Gwajima wakisema kwamba maoni ya Mandago ni jaribio la kuzima sauti zinazopingana na serikali. Wanasema kuwa viongozi wa kidini, kwa sababu ya wajibu wao katika jamii, wana haki na wajibu wa kueleza waziwazi wanapoamini Dhuluma inafanywa. Kwa mtazamo huo, mtindo wa Gwajima wa kujieleza hauonekani kama tishio, bali ni kielelezo cha uhuru wa kujieleza na kujumuika uliohakikishwa kwa wananchi wote. Wafuasi wake wanadai kuwa itakuwa vibaya kumtenga kwa kukosolewa kwa sababu tu ujumbe wake unapinga masimulizi ya kisiasa yaliyopo. Zaidi ya kurudi na mbele, wachambuzi wanasema utata huu unaashiria swali la kina na la muda mrefu kuhusiana na uhusiano kati ya kanisa na serikali nchini Tanzania. Dini daima imekuwa na jukumu kubwa katika kuunda mfumo wa maadili na kijamii wa nchi, lakini kumekuwa na matarajio ambayo hayajasemwa kwamba viongozi wa kidini wataepuka kuingizwa moja kwa moja katika siasa za upendeleo. Onyo la Mandago linaonyesha hofu kwamba mipaka hiyo inapotiwa ukungu inaweza kuvuruga umoja wa kitaifa na kuleta migawanyiko ndani ya jumuiya za imani zenyewe. Hata hivyo, wengine wanaonya kuwa kupunguza sauti za viongozi wa dini kunaweza pia kudhoofisha jukumu la kanisa na misikiti kama walinzi wa jamii, haswa katika masuala ya haki za kibinadamu. Mjadala huo pia umezua gumzo miongoni mwa Watanzania wa kawaida, sokoni, stendi za mabasi na vikao vya mtandaoni. Wananchi wanatafakari iwapo mbinu ya Askofu Gwajima ni ya kujenga au kubomoa. Wengine wanasema kuwa Tanzania kama taifa lenye amani haiwezi kumudu kuongezeka kwa matamshi ambayo yanaweza kuchochea migogoro. Wengine wanahoji kuwa kunyamazisha sauti kali kama hizo kutazidisha kufadhaika na kuwafanya raia wajisikie wasio na uwezo mbele ya mamlaka. Tofauti za maoni zinaangazia mvutano kati ya kuhifadhi maelewano na kulinda uhuru, kitendo cha kusawazisha ambacho kinazidi kuwa nyeti huku taifa likikaribia mzunguko wake wa uchaguzi ujao. Watazamaji wanaona kuwa matokeo ya mjadala huu yatategemea sio tu mwenendo wa Askofu Gwajima bali pia jinsi serikali itakavyoitikia wito wa uwajibikaji. Ikiwa mamlaka itachukua hatua kali, inaweza kuimarisha mtazamo kwamba upinzani unafanywa kuwa uhalifu. Kwa upande mwingine, ikiwa viongozi wa kidini hawatazuiliwa, wakosoaji wanaonya kwamba msukosuko wa kisiasa nchini kutoka kwenye mimbari za kidini unaweza kuenea na kuwatia moyo wengine kutumia taasisi za kidini kama silaha za kisiasa. Kinachobaki wazi ni kwamba suala hilo limekuwa zaidi ya mzozo wa kibinafsi kati ya Mandago na Gwajima. Sasa limebadilika na kuwa mazungumzo ya kitaifa kuhusu demokrasia, umoja na uwazi na nafasi ya mamlaka ya kimaadili katika siasa. Wakati mjadala ukiendelea kushika kasi, macho yote sasa yanaelekezwa kwa uongozi wa Tanzania wa kisiasa na kidini. Njia ya wanayochagua kushughulikia wakati huu inaweza kufafanua sio tu mtindo wa maisha ya umma katika miezi ijayo, lakini pia uaminifu wa njia ya kidemokrasia ya taifa. Kwa Watanzania, swali linabaki: je, mstari kati ya dini na siasa unaweza kudumishwa bila kunyamazisha sauti za dhamiri ambazo mara nyingi hutoka kanisani na misikitini? Naam, mtazamaji, swali hili na kuachia uweze kunijibu upande wa comment section, na pia nakushukuru sana kwa kujiunga nami hadi tamati. Kabla uweze kufunga video hii, nibonyeze alama ya like chini ya video hii na alama ya subscribe na alama ya kengele mbele ya neno subscribe chini ya video hii upande wa kulia. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwangu na itakuwa umenisaidia kwa sana. Vile vile mtazamaji, nibonyeze box hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika taarifa zetu zaidi.